Ufugaji wa kuku, kanga, bata mzinga na ndege wengine kwa ajili ya nyama na kuuza sokoni ni njia nzuri kwa ajili ya chakula bora na kipato kwa familia. Magonjwa yanaweza kuangamiza kundi la ndege hawa. Ugonjwa wa mdondo au mdonde husababishwa na kirusi kinachosambaa kwa kuku, bata mzinga, kware na ndege wengine wa kufugwa na wa porini. Kirusi hiki ni kidogo sana kuonekana kwa macho, lakini pia kupitia filamu hii tunakuonyesha ili kukusaidia kuelewa jinsi kinavyosambaa. Mdondo unaweza kuua kuku wako wote katika kundi ndani ya siku chache. Ugonjwa unaweza kujitokeza na kusambaa kwa haraka sana, hasa kwa kugusana na ndege wenye maambukizi ambao huonekana na kudhaniwa kuwa na afya njema. Ndege wageni kutoka sokoni au gulioni pamoja na wafanyabiashara mara nyingi huwa chanzo cha virusi vya ugonjwa huu. Aidha, ugonjwa huu unaweza kuenea kwa ndege wako kupitia vifaa vya kuwahudumia visivyo visafi kama vile ndoo, trei za mayai, majembe, matenga ya kuku, nguo, viatu vya mhudumu aliyekaribia au kugusa ndege wako, pia maji na chakula vilivyochafuliwa na kinyesi au hewa kutoka kwenye kundi la ndege wagonjwa walio karibu na ndege wako. Zipo dalili nyingi za ugonjwa wa mdondo kama vile kupiga chafya, kutokwa na kamasi puani, kukohoa au kupumua kwa shida na kupanua mdomo ili kupata hewa, kuvimba macho, shingo au shingo na kichwa, kuharisha kinyesi cha rangi ya kijani na majimaji, kupoteza hamu ya kula au kutokula kabisa, kusinzia, kushusha mabawa chini, manyoya kuvurugika, kupoteza mwelekeo wakati wa kutembea na kupepesuka. Ndege wote wasioweza kutembea, kuchezesha mabawa, wenye shingo zilizojikunja na ndege wote wenye dalili za mdonde watengwe na ndege wengine. Ndege wote wenye dalili za ugonjwa wa mdondo watengwe mara moja kwa kuwekwa mbali na kundi la ndege wasio na dalili za ugonjwa. Wasiliana na afisa ugani au daktari wa mifugo ili kupata ushauri wa namna bora ya kutunza ndege wagonjwa. Ua kwa kuchinja au fukia ardhini au teketeza kwa moto ndege wagonjwa wakiwemo wanaopumua kwa shida kama njia bora ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa mdondo. Kuna njia nne rahisi za kuzuia au kupunguza kuenea kwa ugonjwa wa mdondo kwa kundi la ndege wako. Kwanza, kuchanja mara kwa mara kundi la ndege wako dhidi ya mdondo kama njia bora ya kuepuka ugonjwa huu. Pili, unapotoka sokoni, tenga ndege ambao hawakuuzika, ndege wageni na vifaranga walionunuliwa katika banda mbali na ndege wengine walioko nyumbani kwa wiki 3 kuhakikisha hawana magonjwa yanayoweza kuenezwa kwa ndege wako. Tatu, dumisha usafi wa mazingira ya ndege wako. Safisha mikono, nguo na viatu vya kazi kabla na baada ya kuwahudumia ndege wako. Pia epuka kuchanganya kuku na ndege aina nyingine wa kufugwa kama vile bata, bata mzinga, njiwa na kanga. Tunza kuku katika banda safi na salama, banda lisilogusa ardhi, lenye nyavu kutani na chini, hupitisha hewa safi na kudondosha kinyesi chini, hivyo kupunguza maambukizi ya vimelea vya magonjwa. Nne, ikiwa kuku wako huzurura kujitafutia chakula, waongezee lishe ya ziada, pumba ya mahindi, nafaka iliyosagwa, majani mabichi, makasha ya baharini yaliyosagwa, wadudu na mabaki ya vyakula huongeza virutubisho na kuwawezesha kuku kuhimili magonjwa. Ulishaji wa kuku hasa muda wa jioni huwafunza kuku wako kurudi nyumbani kila siku baada ya kwenda kutafuta chakula na kuweza kuwakinga na wanyama hatari. Chanja dhidi ya mdondo mara kwa mara. Chanjo ni bora sana katika kukinga maambukizi ya ugonjwa wa mdondo. Zungumza na afisa ugani au daktari wa mifugo aliye karibu kupata taarifa zaidi ya namna ya kuwalinda ndege wako na utaratibu wa chanjo. Kufuata maelekezo haya kutakuhakikishia kundi la ndege wenye afya wanaoweza kukupatia kipato na chakula bora kwa matumizi ya familia.